Bwana, kama kawa kama Karambwida BOB hapa nyuma kamera anaitwa Ibrofield, tuko maeneo fulani ya Manzese Midizini.
Ya Midizini.
Niko na wanangu kama hivi tunazidi kuenjoy. Swali ambalo naenda kuliuliza leo hii, kati ya tambi na kuku kipi ni chipsi?
Ah, chips hamna hapo.
Eti kati ya tambi na kuku kipi ni chipsi?
Kuku.
Basi sawa, usiache kusubscribe kwa comment yako na kushare. Nataka nikusanue mchongo mmoja ambao uko sawa kabisa kupitia haya maeneo yangu ya ubongo. Hivi unajua kwamba jinsi ya kupika mandazi ni rahisi sana. Na unaweza kuchukua miogo ukaikatakata vizuri kabisa, ukaweka kwenye sufuria yako, ukaweka maziwa. Inasubiria kama dakika 3, dakika tu yako la kwanza la nazi, weka tu la pili la nazi, then utafunika hiyo miogo yako. Unaweza kutumia jiko la gesi au mkaa, hata kuni vile vile. Baada ya dakika kama 10 mbeleni hapo utakuwa mandazi yako yako tayari. Unaweza kutumia chai ya maziwa au ya rangi. Basi tunaweza tukitaka tukasikia majibu yao. Yeah. Mambo vipi lakini?
Poa poa.
Kwa majina unaitwa nani mwenzangu? Mimi naitwa BOB Bob Kare.
Na mimi naitwa Ima.
Hapa ni maeneo gani haya?
Manzese Midizini.
Niko Manzese Midizini, si ndio eh?
Yes.
Tumetisha sana na ukizingatia tukiwa na furaha tunafurahia eh?
Ndio.
Na tukiwa na huzuni tunalia eh?
Yes.
Hebu furahia pale ambapo unakuwa na furaha.
Yeyo.
Hey, mambo yametiki.
Kama kawa.
Na pindi tukilia tunaliaje?
Wow.
Wow. Yaani kama MC Garubi, wow. Sasa hapa tuna challenge ya kulia. Hebu lia kidogo. Pole. Hii ni challenge ya kulia.
Yanga jamani, naniua mimi mafuta.
Nilie kwa sababu gani?
Unalia tu unahisi.
Nalia wewe.
Anko. Kalia, hebu nawe lia kidogo.
Ah.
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 Unaliaga.
Eh.
Hii.
Chozi kidogo.
Ah, chozi ngumu kutoka.
Hawezi kutoka. Lia kidogo. Ya pili. Ya tatu. Mnada umefungwa.
Mnada umefungwa.
Sawa mwanangu. Kati ya tambi na kuku kipi ni chipsi?
Tambi mwana.
Asante. Tuje kwa mwana mwingine. Kati ya tambi na kuku kipi ni chipsi?
Tambi.
Ni tambi. Kati ya tambi na chipsi kipi ni kuku?
Tambi na chipsi kipi?
Ni kuku.
Hamna kuku hapo.
Kaa nayo moyoni wewe. Kati ya tambi na chipsi kipi ni kuku katika hivyo viwili?
Tambi.
Kati ya tambi na chipsi kipi ni kuku?
Chipsi.
Chap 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 chap. Mambo vipi?
Safi.
Kati ya tambi na chipsi kipi ni kuku?
Kipi?
Ni kuku.
Chipsi.
Chips eh? Asante bwana. Shehe, naweza nikaja first hapo? Sawa, na kama nanyatia hivi. Yes, mambo vipi?
Fresh vipi Niko poa.
Uko poa? Kati ya tambi na chips kipi ni kuku?
Chips.
Chips. Sawa. We nani? Samani mara moja. Njoo tu. Before. Chap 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 chap. Basi ngoja nikukimbilie hapo hapo. Yes, mambo vipi lakini?
Inakuwaje?
Naona unazidi kuenjoy mchezo.
Ah, sana.
Nipe siri ya kipara chako.
Siri ya kipara changu ambayo sitaki leo kutoa kuota vidonda kichwani.
Ah, ndio maana ukatia kipara.
Ndio maana nimetia kipara.
Kati ya tambi na chips kipi ni kuku?
Hapana, hakuna kuku wala chips pale.
Unaweza njoo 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 msikilize.
Pale kuna tambi na
Nimemuuliza kati ya tambi na chipsi kipi ni kuku?
Amesema hakuna chipsi wala kuku.
Wewe ulisemaje?
Mimi mwanzo niliumba.
Uliumba. Kubamba sija kubamba.
Umenibamba.
Tunafurahia kidogo.
Tunafurahia kidogo.
Hebu lia kidogo. Hapa lia kidogo.
Baridi
Lia bwana, acha utani. Lia.
Hamna
Amelia. Unajua mtu kumbamba mtu mzima kazi.
Sana.
Sababu unajua mwenyewe sikutegemea unajua.
Sana, sana.
Basi niwatakie usiku mwema bwana.
Haina
Tunasema inshallah.
Inshallah. Okay, sawa. Ah, nawe pia. Kati ya tambi na chipsi kipi ni kuku? Yaani hapo tunataka kuku ni yupi hapo? Kati ya chips na tambi.
Kati ya chipsi na tambi.
Na tambi. Kipi ni kuku?
Chipsi.
Kati ya tambi na chipsi kipi ni kuku?
Kipi ni kuku? Kuku chipsi.
Jibu umelitoa wapi?
Jibu nimelitoa hapa hapa.
Hamna haja ya kufikiria.
Hamna haja ya kufikiria tena.
Kwa nini ufikirii?
Hamna sababu ya kufikiria, lazima utoe live yani.
Utoe live. Jipigie makofi.
Kama kawaida hayo najipigia mwenyewe.
Sawa basi baadaye.
Fresh.
Kati ya chipsi na tambi kipi ni kuku?
Chips na tambi. Yaani bora sana ile tambi kwa sababu tambi zinaleta ushiba mwingi tu wa duniani.
Nimekuuliza kati ya tambi na chipsi kipi ni kuku?
Tambi.
Yes, mambo vipi?
Swali vipi?
Kwa majina unaitwa nani wewe?
Mimi naitwa Muhsin Said Tumbili.
Tumbili. Ni kabila la Tumbili.
Tumbili yani ni jina kabisa hilo.
Kabisa. Sawa mwanangu. Kati ya tambi na chipsi kipi ni kuku?
Kuna vyote sio kuku hivyo.
Sio kuku vyote. Mwanangu ujipige makofi. Na pindi tukiwa tuna furaha tunafurahia eh?
Ndio maana yake.
Tukiwa tuna huzuni tunalia eh?
Ndio maana yake.
Hebu lia kidogo.
Sasa hapana.
Lia bwana. Lia.
Wewe ulie bila sababu hapana.
Hebu lia bwana. Lia kidogo.
Siwezi active.
Furahia basi. Kwenye furaha unafurahia.
Lakini huzuni hapana.
Kwenye kulia no. Basi siri yetu sisi watu wazima. Inshallah. Kati ya tambi na chipsi kipi ni kuku katika hivyo viwili?
Naam. Wewe nifikirie bro wangu. Okay. Wewe usiwe na pressure.
Okay, poa poa.
Unajua
Sawa, kila kitu ni hapa kichwani.
Baridi, baridi.
Yes. Yeah.
Ya tambi na chips. Tambi.
Sasa muda wote unakaa unafikiria, unahesabu hadi vidole. Hebu hesabu tena kama unahesabu mara kwanza.
Tambi.
Sasa unahesabu vidole muda wote wa nini sasa?
Ile ile show ile ile au sio?
Sasa muda wote unafikiria nini?
Hamna kawaida.
Sasa mbona jibu umelipata sasa hivi?
Ndo vile vile show lazima uchanganyue kichwani.
Sasa ulifikiria mpaka utufikirie kwanza. Sio unachukua tu unajibu jibu tu.
Si unajua? Hauwezi ukajibu kiharaka haraka, lazima ufikirie.
Asante sana. Mimi nimependa kupendea ni kitu kimoja kwamba umekaa, umefikiri na ukapata jibu. Kati ya tambi na chipsi kipi ni kuku?
Tambi.
Mambo vipi lakini?
Fresh.
Kwa majina unaitwa nani mwenzangu?
Mimi naitwa Steven Ernest.
Steven nani Wambula? Ernest. Unaonekana mtu fulani shupavu sana.
Ya kawaida.
Nipe siri ya kipara chako.
Ai, si mnyoto kama
Ni minyoo kama mimi nilivyofuga nywele leo. Sijaenda kwa msukuma kati Masaka ninyoe. Lakini wiki ijayo nitaenda. Na ukizingatia sasa hivi bwana, kwenye maisha tunakuwa na huzuni na furaha. Na furaha, si ndio?
Ndio.
Tukiwa na furaha tunacheka.
Nacheka.
Hebu cheka kidogo. Hapo tukiwa na furaha, si ndio? Tukiwa na huzuni tunalia. Hebu lia kidogo.
Kulia siwezi.
Lia bwana, acha uhuni bwana. Unajua muda unaenda. Lia kidogo.
Siwezi kulia.
Kwa nini?
Yaani siwezi, yaani kazi kwangu.
Hamna, lia tu.
Hamna.
Niachie tu.
Siwezi. Siwezi.
Haya maisha bwana haya. Kati ya tambi na chipsi kipi ni kuku?
Hamna hapo.
Hapo hamna eh? Mtu akiwa na furaha anakuwaje?
Inategemea na mtu, kila mtu binafsi anafurahia.
Anafurahia. Hebu furahia kidogo, yani furahia, furahia.
Kuna mwingine anafurahi kwa kucheka, kuna mwingine
Hebu cheka cheka, yani furahia.
hivyo yani.
Bwana mambo yameenda bu bu bu, anataka kulia. Hebu lia kidogo.
Hivyo yani.
Sawa, nitakushtua dakika sifuri, lakini kati ya tambi na kuku kipi ni chipsi?
Sidhani kwa sababu hapo naona vitu tofauti.
Hebu lia kidogo.
Ndio hivyo.
Ulilia wapi mara ya mwisho?
Mara ya mwisho nilio mpenzi wangu wakati nilikuwa naye kijijini, lakini alibahatika kuondoka, aliniacha kijijini.
Kwa hiyo ukaanza kulia.
Na nafsi yangu iliniuma sana, nikalia, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, bahati nzuri tumekutana tena kwa mara ya pili na nimechukua jiko nimeweka ndani.
Ulifurahia?
Nilifurahi sana mzee baba.
Au kulia tena?
Hapana, hadi saa amani tu, maisha yanaenda.
Sawa, leo ni kulia tu, hatuna jipya.
Au sio?
Yeah. Yes, mambo vipi kama kawa kama karambwida BOB hapa nyuma kamera anaitwa Ibra Phil, niko zangu Manzese Midizini, nimekuja kuwabamba wana. Na swali ambalo nimetoka kuliuliza leo hii, kati ya tambi na chipsi kipi ni kuku? Kwa hiyo umeweza kuona majibu yao na tumejitahidi kulia kidogo kwenye kipindi, tumelia sana. Kwa hiyo usiache kusubscribe, kwa comment yako na kushare. Tukutane wakati mwingine.
Hapa mimi sipendi.
So issue. Leo sifungue kipindi.
Hivi medula oblongata inapatikana wapi?
Ah, wewe mshikaji mimi simjui rafiki yangu.
Woza. Usoko kisho Bob Cat na nyuma kamera ni Jishome.